Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Hey, habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine kama kawaida yetu tunakuja na kipindi murwa kabisa cha mahusiano, uchumba na ndoa. Na ukaribisha upate mada nzuri na tamu kabisa. Neno moja nakwambia, kama hupendwi, hupendwi. Unaweza kuwa mwanamke, unaweza kuwa mwanaume, lakini kama upendwi, hupendwi. Na unapokuwa upendwi, unapong'ang'ania kupendwa, ipo siku utalia. Narudia. Na kama upendi, unang'ang'ania kupendwa, iko siku utalia. Manake unapoona dalili kwamba hupendwi, achana na acha mahusiano, yatakusababishia matatizo. Iwe ni kwenye mapenzi, iwe ni kwenye ndoa. Kama hupendwi, hupendwi. Hasa kwenye mapenzi. Unajua kuna watu, yani wako watu ambao ni wazembe au ni wajinga naweza kusema. Yaani unakuta kama ni mwanaume demu hakupendi, hakutaki na anaonyesha dalili zote. Wewe unaendelea kung'ang'ania. Ukipiga simu hataki kupokea. Kila unachojitahidi kufanya hataki kushirikiana na wewe. Na kwamba kama upendwi, upendwi. Au ni mwanamke unang'ang'ania kumpenda mwanaume ambaye hakupendi. Alafu tunasema natakiwa kuvumilia, labda nionyeshe uvumilivu kwamba ipo siku atanipenda. Yaani kila unavyozidi kuvumilia ndivyo unavyokana bonge la mjinga mbele ya mwanaume. Siko unanielewa? Nimekuja kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo unajua unaweza kuwa na mpenzi. Wakati mwingine hata mke unapotaka mtoke mwende mahali fulani hayuko tayari. Bwana, kwani ukienda peke yako una tatizo gani? Kwani lazima twende wote? Si uende? Napenda nifuatane na mpenzi wangu, si tuende. Unajua inapendeza zaidi tukifuatana, nikipata kampani yako inakuwa nzuri zaidi. Unajua kule kila mtu anakuwa na mke wake, au kila mtu anakuwa na demu wake, au kila mtu anakuwa na mume wake au na mpenzi wake. Sawa. Kwa bana, mimi nimekwambia wewe nenda tu. Mimi si utanikuta, kwani kuna shida gani? Wewe si uende. Wewe si uende. Wewe unakuta unang'ang'ania tu. Unatamani labda ungempa hela akuelewe. Unatamani labda ungempa kitu fulani akuelewe. Lakini nikwambie jambo moja, ni kwamba hupendwi. Sawa? Yaani hupendwi. Nafanya uamuzi leo. Inawezekana unapong'ang'ania huyo, kuna anayekupenda lakini umemfungia mlango kwa sababu huyo mtu unayemng'ang'ania. Yuko mtu anayekupenda. Unanielewa vizuri? Nafikiri unanielewa. Sawa sawa. Mara nyingi mtu ambaye hakupendi wakati mwingine hata mawasiliano hataki. Mawasiliano hapendi. Na wakati mwingine unaweza kuwa labda usiku unataka kumpigia simu, kila ukipiga simu hazipokelewi. Kila ukipiga simu hazipokelewi. Wewe kesho ukiamka, oh baby, mbona mimi jana nilikuwa nakupigia simu? Baby, mbona baby mimi sikuelewi mimi jana baby, unajua I love you so much, you know, mimi kama sikuoni na unajua mimi kama nikisikia sauti yako ndo napata usingizi, baby si nini. Unajieleza kwa mtu ambaye kwanza anakuona kichefuchefu, yani hakupendi. Yani kila unavyojieleza anajisikia kama kutapika hivi, ila anakuonea huruma, ndio maana anakutana na wewe mnakaa pamoja. Unaona? Kwa hiyo kama upendwi upendwi, yani huwezi kusababisha anayekupenda asiyekupenda akakupenda. Yani huwezi ukamsababisha asiyekupenda akakupenda. Yani unabeba mzigo usiouelewa katika maisha yako. Naomba unielewe, na wewe mtu mwenye maamuzi, tafakari. Unaona? Wakati mwingine mtu ambaye hakupendi mnapotaka kukaa pamoja hadharani, mmekaa hivi, ukitaka kumsogelea unashangaa, kwani ukikaa hapo kuna matatizo gani? Si vizuri tusogeleane, sisi ni wapenzi. Akamwambia ndio ni wapenzi, lakini kwani ukinisogelea ndio unakuwa mpenzi zaidi? Kwani ukinisogelea ndio unakuwa mpenzi zaidi? Kama ni mwanamke anakuambia, he, anakugomea. Hivi kwa vipi mbona mimi sikuelewi? Kwa hiyo ukinisogelea ndio inaonekana wewe ndio mpenzi au vipi yani? Si ukae hapo.
Mimi ukikaa hapo mi sawa, tunapiga story sawa. Unaona eh? Huyo mtu hakupendi. Na kama ni mwanaume, wakati unashangaa mwanamke umekubaliana kabisa mtoke out mwende mahali. Unaenda unachukua unampa na hela taxi, tukutane hoteli fulani au mahali fulani au kwenye mgahawa fulani. Unafika pale garden, labda umekaa umepumzika, unamsubiri demu yako, unashangaa anakuja ana marafiki zake kama wawili au watatu, wanakuja wanasogelea, wanakaa kwenye meza ile. Yaani ukikuta mtu anafanya hivyo hakupendi, yani hakutaki. Umeelewa? Kwa unakuta mtu anakufanyia kila kitu anachoweza kufanya. Wewe rafiki wewe mwenzangu umeng'ang'ania tu. Baby, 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 baby. Yaani unaamini kwamba labda ipo siku atabadilika. Leo unampa 20,000, kesho unampa 15,000, kesho unampa. Na huyu mwana kama ni mwanamke unashangaa. Siku akiwa na shida ndo anakupigia simu. Baby yuko wapi? Akifika hataki kukaa karibu na wewe. Atajiongelesha, anajua kawaida mkishakutana unamwachia 20,000, 15,000, 30,000, 40,000, 50,000 na shida yake. Baadaye anakuaga. Mwanaume unaanza unajisachi, unatoa hela. Labda ikusaidia hata vocha na nini. Aya, asante baby, asante nashukuru. Ananyenyuka. Ukisema basi ukitaka kumsindikiza, we baki tu. Mimi naweza kuenda tu, we baki tu, baby, baki tu baby, baki tu. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa? Acha ujinga. Acha upuuzi. Na napenda sana unielewe jioni ya leo. Sawa? Maana yake atakuguswa hataki. Na kama ni mwanaume, utamuona mwanaume vituko anavyokufanyia. Wakati mwingine anakuambia bwana, mi simu yangu sitaki uguse. Wakati mwingine mpaka ndani ya ndoa, mwanaume anamwambia mke wake bwana, mi simu yangu sitaki uguse. Kwa hiyo simu yake inabaki kuwa siri, anakuambia hata simu yangu ikipigwa sitaki upokee. Kila mtu na simu yake. Lakini jamani, si mnasema ndoa ni mwili mmoja? Mbona masharti haya makubwa yanatokea wapi? Eh? Mnasema wakioana mwanamke na mwanaume ni mwili mmoja, maanake hata simu zao ni mwili mmoja, kila kitu ni mwili mmoja. Unashangaa jamaa hawezi kuruhusu mke wake akaiona simu yake, au mwanamke, bwana usiguse simu yangu. Mwanaume bwana simu yangu achana nayo. Wewe una simu yako. Ukikuta mtu anakufanyia hivyo hakupendi na hakutaki, ila tu anaishi na kama ni ndoa basi anaishi na wewe basi tu, yani wewe ni kama galasha, yani una tofauti na makochi yale ya sebuleni yale. Ila kwa sababu ni binadamu unayemzalia watoto au unayemzalisha, basi inabidi muishi pamoja, lakini generally hakupendi. Lakini afadhali kwa mwanamke, yani mwanaume kama hupendwi, sawa? Yani mwanaume kama upendwi alafu unang'ang'ania, I say umekwisha. Kwa sababu wanaume wote ambao hawapendwi kuna kitu anakutana nacho. Maanake mwanamke kama hakupendi, hata kama ndani ya ndoa, ukitaka kumgusa mwili wake anakusukuma. Ukitaka kushika hapa anakupiga kipepsi. Yaani huyu hakupendi. Sasa unakuta mzee ndo amenyenyuka, alafu mwanamke hataki. Akamwambia bwana, mimi nataka kulala. Mimi nimechoka. Nimefua, nimeosha vyombo, nimefanya hiki alafu unakuja kunisumbua. Bwana mimi nataka kulala. Waifu si mi waifu mimi sijisikii vizuri nini. Bwana sasa kama hujisikii vizuri si ni wewe. Ukimgusa unasema, "He, wewe. Hata unielewi ninachokwambia." Au masikio yako hayasikii vizuri. Sasa wewe ndio mke wangu, unataka mimi niende wapi kama na matatizo? He, kwani kesho haipo? Kwani kesho kutwa haipo? Kwani lazima iwe leo? Huyo mwanamke hakupendi. Sasa nikwambie jambo. Yaani utajikuta kama mzee alikuwa anafanya hivi, unapoomba anafanya hivi, maana mpaka analala hujapewa. Unaomba ananyenyuka mpaka analala hujapewa. Tena mwingine anaigiza hata kukoroma kama vile usingizi umeshamkamata. Kumbe hakutaki, yani ajisikia yani. Na inawezekana kuna mtu anayempenda zaidi ya wewe. Be careful. Sasa unafika mahala mwanaume ukifikia hatua hiyo hupendwi mpaka ndani ya ndoa, ni kwamba uume wako unakufa. Kwa sababu unaanza kuwa na hofu na kuwa na mashaka. Mwanamke unayempenda huna uhuru naye. Mwanamke uliyemuoa huna uhuru naye, au mpenzi wako Ambaye unaamini wa kwako, ambaye unakata na kumgharamia, huna uhuru naye. Neno moja nakwambia, kama upendwi, upendwi. Hakuna atakachokifanya kisababishe upendwe. Mwanamke huyo nayekwambia hata akiwa mbali. Unajua ukikuta mtu unampigia simu mpenzi wako anakwambia ongea haraka bwana. Mimi na maongezi na rafiki zangu hapa bwana. Hasa mke kwenye ndoa au mume kwenye ndoa. Kwa sababu mimi mke wangu akipiga simu, mke wangu ndio chaguo la kwanza katika maisha yangu. Kwa hiyo hakuna jambo litakalosababisha nisithamini kauli yake au simu yake. Unampigia simu mkeo, hey, bwana ongea haraka bwana, mimi niko na rafiki zangu hapa, kuna issue hapa tunaendelea. Ah, sasa unisikize kwanza. Nikusikize nini? Si uongee. Eh bwana, huyo sio mkeo rafiki yangu. Na akupendi. Au mwanaume mwanamke unampigia simu, mwanamke unampigia simu mmeo. Akwambia, hey, kuna nini? Halo? Ongea na kusikia kuna nini? Wewe ndio mke wake. Ongea na kusikia kuna nini? Mbona mkali? Bwana, hebu nenda kwenye ajenda bwana. Unajua unachelewesha. Yaani upendwi. Kwa kama upendwi, upendwi. Yaani hakuna atakachokifanya kisababishe upendwe. Na leo nakupa ujumbe huo. Angalia sana. Kuna mijanaume mingine unakuta linabembeleza mwanamke, linabembeleza lina. Mpaka miezi 6 na katika linabembeleza. Mwaka sasa, ipo siku atabadilika, ipo siku atabadilika. We lini? Kuna binti wa watu anakupenda, unamfungia milango. Lakini unakuta wakati mwingine kuna mwanamke anaishi kwenye nyumba, hapendwi na mume. Yaani anavumilia tu. Lakini hasa wengine, hasa tatizo inatokea wakati mwingine wakati wa uchumba au wakati wa mapenzi ya kawaida, mpaka anachumbiwa. Kwanza kuchumbiwa kwenye kalazimisha upeleke mali nyumbani. Jamaa sema bwana mimi upeleke mali. Jamaa mpaka analazimika kupeleka, lakini basi tu si kwa sababu ndiye anayempa, lakini hampendi. Na mwanamke mwenyewe yuko tayari kulalwa asubuhi, mchana, jioni, na haoni shida kujitolea mwili wake, lakini kwamba jamaa halimpendi. Kwa unakuta mtu akupendi, unamvumilia we mpaka mnaoana, unamvumilia, afu kwenye ndoa unaanza kulalamika wewe kwenye ndoa unaanza kulalamika, hey, amebadilika, hey, wewe. Mbona kabla unataka kuniambia kwamba kabla mjaoana hakubadilika? Wapo wanawake wengine unakuta mchumba wake anamtandika vibao kila dakika, vibao papa, vibao tata. Yaani huyo ukienda kwenye ndoa sasa havitakuwa vibao, itakuwa mapanga. Hey, ujumbe wa leo, kama upendwi, upendwi ndugu yangu. Naomba ushike huo ujumbe. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Ulikuwa unasikiliza LOLEZA TV. Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mahusiano, uchumba na ndoa. Endelea kutazama LOLEZA TV wakati wote. Tutakuletea vipindi vizuri murwa kabisa. Usiache kusubscribe. Hapo chini pameandikwa subscribe, minya hapo. Kila wakati tutakuletea vipindi. Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Asante kwa mapenzi mazuri.
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.